Serikali imelipa kipaumbele kikubwa suala hili, ambapo katika mwaka huu wa fedha imetenga kiasi kikubwa zaidi kwa madhumuni ya kuimarisha huduma ya uzazi salama. Hivyo tunapata faraja kuona jitihada za wadau wetu wa afya wakiwemo mashirika ya kimataifa, taasisi zisizo za kiserikali, makampuni, taasisi za dini na wahisani mbalimbali wanavyojitokeza katika kuziunga mkono juhudi hizi za serikali. Na kupongezeni kwa kauli mbiu nzuri iliyotumika kuongoza shughuli hii isemayo changia vifaa tiba kwa uzazi salama. Mimi binafsi nimefurahishwa na uamuzi wa kuandaa kampeni hii ya Uzazi ni Maisha inayounga mkono jitihada za serikali za kupunguza na kuepusha vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga wa Zanzibar. Hii ni kwa sababu kiwango cha vifo vinavyotokana na uzazi kwa kina mama na watoto nchini bado kiko juu. Takwimu zimeonyesha vifo vya kina mama ni 134 kati ya vizazi hai 100,000 na vifo vya watoto ni 28 kati ya vizazi hai 1,000. Kiwango hicho kinasababishwa na changamoto mbalimbali zinazohusiana na huduma za mama na mtoto katika hospitali na vituo vyetu vya afya. Miongoni mwao ni upungufu wa vifaa tiba, uhaba wa wahudumu pamoja na tatizo la kukosekana kwa dawa. Ni matumaini yangu kuwa kupitia kampeni hii tutapiga hatua katika kukabiliana na hali hii, ambapo nimeelezwa kuwa itawezesha kupatikana kwa vifaa tiba kwa vituo vya afya 28 sawa na asilimia 40.5 ya vituo vyote 69 vinavyotoa huduma za mama.